Tabora, karibu Toronto.
Lakini kwa maana ya ziara hii, lengo kwa kweli ni kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo sisi kama serikali mmetukasimu madaraka haya ya kuweza kutekeleza miradi mbalimbali, na kwa upande wetu tumeona mradi huu uweze ukatembelewa na kamati kama ambavyo tulivyotoa maoni na mkapendekeza kwamba moja ya miradi ya kimkakati basi tuutembelee huu. Lakini baada ya hapa tutatembelea mradi mwingine wa kimkakati ambao ni mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria awamu ya pili, ambapo na wenyewe huu tutakwenda kuutembelea. Lakini tuna miradi mingine mingi ambayo inaendelea kutekelezwa katika sekta ya umeme, lakini miundombinu ya barabara na maji, lakini zile za shule ambazo tumekuwa tukitembelea kawaida, vituo vya afya.
Na leo tumepita kuangalia maeneo matatu ambayo utekelezaji wake tumeona na ufanisi wake tumeuona. Kamati ya siasa kupitia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa Mzee Hassan Mohamed Wakasuvi, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya Taifa, umeshauri mambo yafuatayo katika miradi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi inayohusisha shughuli za wakandarasi ikiwepo mradi wa SGR, mradi wa bomba la mafuta na maeneo mengine. Umeshauri miradi hiyo na makampuni yote yaliyopo pale yaweze kuangalia umuhimu wa kuhakikisha wanatoa ajira kwa wakazi wa mkoa wa Tabora ili waweze kunufaika na mradi huo, lakini pia ili iweze kuwa rahisi ya watu kuweza kuthamini na kuona njia iliyo rafiki katika utendaji wa kazi hizo.
Tumepata maelezo ya awali yanatupa matumaini kwamba kazi iliyopangwa inafanyika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza nyie washauri, waelekezi na wasimamizi wa mradi. Kwenye historia yangu nimeishafika, nimewahi kuziona kazi za markazi pale Antalya, hasa lile daraja lile. Kwa hiyo najua, kwa hiyo ombi langu, juhudi hizo mlizofanya na ubora wa kazi hizo mlizofanya Uturuki ndizo tunazitaka Tanzania na hasa Tabora. Sisi ni chama cha siasa, na chama cha siasa kinataka kushika dola, na kushika dola ni kutoa kero walizonazo wananchi. Kero kubwa kwenu ni ajira. Kwa hiyo mkiweza kuajiri watu wengi wa Tabora, mkaweza kuajiri watu wengi wa maeneo haya, mkatumia mnaita local content, bidhaa za maeneo haya, mnaweza mkawa na nyie ni wanasiasa kuliko chama chochote cha kisiasa mkoani. Kwa sababu msipotekeleza yale ambayo yanawagusa wanatabora, nyie mnaweza kuwa sehemu ya upinzani kuliko vyama vya upinzani vilivyosajiliwa.
Lakini tumeona mradi wa SGR umefikia asilimia 8 na tayari wameshasema kwamba mradi huo utaweza kukamilika 2026, hali ambayo kwa kazi inayoendelea kazi iko vizuri.
Mradi wetu tuta fence, utakuwa fenced throughout kuanzia Dar es Salaam hadi Mwanza utakuwa fence. Kwa hiyo ili uweze kupita upande wa pili lazima kuwe na hizo structure, either overpass, underpass au pedestrian bridges. Kwa hiyo kama alivyosema mkuu wa mkoa, eneo la Tabora ni hub ya transportation ya reli.
Lakini pia tumeweza kupita kuona mradi wa awamu ya pili wa mradi wa maji ya Ziwa Victoria katika mkoa wetu wa Tabora unahusisha wilaya tatu, wilaya ya Sikonge, wilaya ya Urambo na wilaya ya Kaliua.
Kwa hiyo tunapotepu ni mahali ambapo kabla hajaingia kwenye tenki la Tabora, kwa hiyo tunachukua nyuma yake hapa. Hili bomba lililopita hapa lina diameter ya milimita 900. Kwa maana yake ni 0.1 mita, ni kubwa. Na tuna tepu kwa kutumia bomba la milimita 700 ambayo ni 0.7 meters diameter, linaenda huku. Na litaendelea mpaka samu ya katikati pale, tutaona kwenye ramani baadaye linagawanyika. Moja linaenda Sikonge na moja linaendelea kwa ajili ya miji ya Urambo na Kaliua.
Ila kwenda Sikonge kuna kilomita 55 za bomba la 400. Katikati tuna tape maeneo ya Kasandalala kwa ajili ya kulisha tenki ambayo itajengwa katika mlima Tumbili, kijiji cha Tumbili. Tenki hii itakayohudumia vijiji zaidi ya 20. Ina uwezo wa kupokea maji lita milioni 2 kwa ajili ya vijiji vya Sikonge tu, zaidi ya vijiji 20. Bomba litaendelea, itafika sehemu maeneo ya Mdogoro.
Itapungua diameter kutoka 400 itaanza bomba ya 200. Bomba hii itafika mpaka tenki ya Mission pale Sikonge mjini. Tenki hii itakuwa hudumie, ambayo hii tenki ina uwezo wa lita milioni 1.
Niwaombe sana katika usanifu wa mambo yao, ni lazima wasiangalie tu population iliyokuwa pale kwa wakati huo, lazima waweke ya miaka 10 ya mbele. Hii inaleta shida, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba serikali inatumia hela nyingi, chanzo cha maji kinapelekwa, lakini bado malalamiko ya wananchi yanakuwa pale pale.
Maandalizi ya mradi huo tayari zimekamilika, na katika mradi huo unagharimu jumla ya shilingi bilioni 143 na utakuwa na matenki makubwa matano kwa ajili ya kuhudumia miradi hiyo, na tayari kamati ya siasa imeshauri.
Mradi huu wananchi wanauhitaji kwa haraka, wamejiandaa kuutumia ukifika salama. Kwa hiyo kusiwe na kikwamisho chochote, yaweko mawasiliano kutoka ofisi yetu ya mkuu wa mkoa, wabunge wetu tuwashirikishe, ili wizara hizi zinazohusika, kwa mfano TANROADS, wizara ya ujenzi, pamoja na zile njia za umeme, kwa sababu kuna maeneo mengine yatapita njia ya umeme ule wa kwenda Mpanda ule mpaka Urambo. Kuwe na mawasiliano ya mara kwa mara na yaweko mawasiliano ya haraka ili kutoa idhini, basi bomba hilo zipite na kazi ya ujenzi ianze mara moja. Mjue kabisa kwamba bomba hili ni sehemu ya siasa. Ni sehemu ya siasa. Kwa hiyo na nyie ni sehemu ya kujenga siasa. Ukikwama basi mnakuwa ni sehemu ya kupinga mwenendo wa utekelezaji wa ilani. Nategemea hilo halitakuwepo, nyie mtakuwa watekelezaji wazuri wa ilani.
Katika njia ambayo inapita kuna baadhi ya vijiji katika mradi wa kwanza haukuwepo. Kwa hiyo kwa picha hiyo tayari mradi wa maji ya Ziwa Victoria katika vijiji ambao vimeachwa, kamati ya siasa imeshauri waangalie uwezekano wa kuhakikisha vijiji hivyo vinaingia katika mradi huo na viweze kupata maji ya Ziwa Victoria katika laini yote ambayo itapita katika wilaya ya Kaliua, wilaya ya Sikonge na wilaya ya Urambo. Hii ndiyo kazi ambayo imefanywa na kamati ya siasa kwa siku ya leo. Nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza Watanzania wote waendelee kumwamini na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika shughuli na juhudi zote ambazo anazozifanya, na miradi hii mikubwa yote inayofanyika inakwenda kuinua na kuongeza uchumi katika mkoa wetu na taifa letu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.